Bwana asifiwe Pastor.
Bwana asifiwe. Karibu. Sister Mercy.
Yes.
Karibu, karibu sana. Karibu kiti, karibu kwa mtumishi wa Mungu.
Sawa Pastor. Pastor, nilikuwa na shida kidogo. Jirani yangu ananisumbua sana Pastor.
Jirani yako.
Pastor, mimi natoa sadaka juu ya huyo jirani. Mi kweli sitaki Pastor kweli.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Pastor kweli nimepitia mambo mingi sana. Natoa tu sadaka juu ya huyu mtu Pastor.
Jirani yako anaitwa Jacqueline. Acha hii kwanza, hii pesa tuweke hapo kwa Biblia. Alafu tutafuzie maneno yako, sawa? Umesema jirani anakusumbua.
Sana Pastor. Sasa mimi nimeshindwa ndo maana nimetoa tu sacrifice juu yake Pastor.
Na usiku ukilala unaota vitu mbaya sana, mapaka zinakimbia kwa nyumba usiku, si ndio?
Hapo ni ukweli Pastor.
Wakati mwingine unaota kama unakimbizwa kwa msitu, si ndio? Kama uko uchi.
Hapo Pastor sasa.
Sasa unaona huyu jirani yako huyo, jirani yako kwao si mzuri.
Sasa Pastor, tutafanya aje ndio hizo vitu viishe?
Nyanyake alikuwa mganga mkubwa sana. Lakini wakati umefika kwa hii nyumba ya mtumishi hapa na umetoa sadaka yako kama fungo la kumi, tarajia kuona mabadiliko, sawa?
Aki Pastor, mimi nataka iwe hivyo. Aki Pastor, mimi nimechoka hata at least hata akikufa tu mimi nitakuwa sawa Pastor.
Wewe kuna mabadiliko na hizo mapaka utaziona tena, sawa?
Sawa.
Piga hapo magoti nikuombee. Wewe naona kwanza hii fungo la kumi ndio itakushikia kwanza na hii sadaka yenye umetoa ili Mungu akuonekanie. E Mungu Baba wetu uliye juu mbinguni, angalia msichana amekuja mbele zako. Usiku mapaka zinamsumbua, analala naota ndoto zingine mbaya sana, anakimbizwa na mapepo. Kumbe yote ni kazi ya jirani. E Mungu wewe mwenyewe muonekanie. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Pastor, haki nimeshukuru sana. Najua
Hizo vitu tunaona tena wewe, sawa?
sawa Pastor.
Na uchungane na watu wengi, sawa?
Sawa Pastor, Mungu akubariki sana.
Sawa, ondoka uende. Sawa, mimi nitaingia kufunga siku 3.
Sawa Pastor.
Haya, sawa.
Nitakuja tena.
Haya, sawa sawa.
Bwana Skyboy, kwani kuna nini? Kuna nini haki?
Mashida, mashida, mashida. Juzi tu nilipoteza mamangu.
Naona hiyo mashida yako.
Leo tena nimepoteza kazi, chakula kwa nyumba hakuna.
Unaona hizi mashida zako, kuna mchawi na kuna mtu ametenga kukusimamia.
Mimi naona tu nijiue.
Si bure. Unaona hata penye natoka kwa pastor. Aki ameniambia kila kitu, hiyo pastor ni mzuri sana, hatuwezi mpea chochote, anakuombea, anakutabiria kila kitu. Mtu mwenye anakufanyia anything, yeye anajua na atakusaidia akiwa na.
Mimi nataka tuende huko hata saa hii.
Sasa twende tu, aki sitaki ukihurumisha hivi kweli bro. Twende hivyo kwa hiyo pastor.
Nimeumia. Nimeumia. Mashida.
Sasa nilikuwa natoka huko, tutaacha tu turudi juu amekuwa, alafu utaona venye atakwambia. Aki huyo pastor ni mzuri sana na mashida zako zitaisha.
Nimeshukuru, nimeshukuru rafiki.
Sana. Oh.
Pastor, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe Sister Mercy. Karibuni.
Nisishangae kuona nimerudi.
Sana. Haleluya.
Bwana asifiwe Pastor.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe ndugu. Haleluya sana. Pata kiti pale. Haleluya sana.
Sasa Pastor, nilikuwa hapa lakini nimekutana na huyu mwenzangu aki kwa njia, ako na mashida mingi Pastor.
Yes.
Nahitaji muombe.
Haleluya sana. Ndugu, njoo kwa nyumba ya mtumishi hapa, usiwe kuwa na shida. Kila kitu kitatulika hapa na kazi yote ya shetani inajua na kusumbua itakufa hapa, sawa?
Amen, amen.
Sasa wewe kitu yenye nafaa ni kuamini tu.
Haleluya sana.
Atakuombea mashida zako.
Haleluya sana. Nikuamini tu. Sister Mercy, nafikiri unajua mwelekeo hapa, si ndio? So nafikiri utaweka hapa sadaka yako. Alafu Roho wa Bwana atafanya kazi.
Pastor, haki kweli. Unajua hatuna chochote Pastor, ni vile tu tumekuja hivi haki Pastor. Tunaomba tu haki utuombee. Hatuna chochote. Huyu ni mwenzangu anaumia Pastor. Niko kwa miguu yako Pastor, muombee.
Wewe Sister Mercy, ukiwa na huyu mwenzako, unafikiria hapa ni mahali pa kuja tu, si ndio? Kazi ya mtumishi wa Mungu, kazi ya upasta ni kama kazi nyingine, sawa? Hii pia ni kazi.
Kama mwalimu, ni kama mtu yote, unafikiri usipotoa sadaka nitafanya aje kazi? Nitaishi aje namna gani? Eh? Nyumba yenyewe nitalipa aje?
Sasa pasta, kweli kuombea tu mtu kweli pasta, aki huyu anaumia sana pasta. Aki naomba tu msaidie pasta. Muombee tu pasta aki.
Hakuna maombi ya bure hapa. Na wewe kama unaona maombi kuna maombi ya bure, wewe basi ungetangulia kumuombea uone kama maombi itafanya kazi.
Kweli pasta, sasa uta expect aki kweli tuishi aje pasta kweli? Nakuomba please muombee pasta, tutaleta kakitu kadogo basi tukipata.
Wewe kwa nyumba ya Mungu uweze kuja bure, hiyo ndio mshahara wangu, nyinyi mnanilipa mimi. Eh?
Aujourd'hui aussi, c'est
Sadaka fungu la 10 na kitu mnamtoa, hiyo ndio mshahara wangu. Unajua hivyo? Eh? Unaweza enda kupeleka mgonjwa kwa daktari amtibu bure. Unaweza peleka mwanafunzi shuleni afunzwe bure. Rudini mtafute, endeleeni mtafute sadaka, mtarudi hapa niwaombe kama mnataka maombi.
Aki pole sana, sio tu itakuwa hivyo tu. Juu huyu ni pasta wangu nimemwaminia sana.
Hiyo mambo endeni mzungumzie huko ukiwa na huyu ndugu yako, eh? Nyinyi mtaniletea mashida hapa kwa mtokeni muendeni, endeni mzungumzie huko, hakuna maombi ya bure hapa.